Vita vya imani kwenye dunia hii, kila siku ni mapambano, vita vya imani. Yesu kaanguka mara tatu, uzito wa msalaba. Yesu we karibu, unishike mkono, nataka nisiwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka nisiwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Bwana ukinishika mkono, nimalize mwendo, mwisho ukanivike taji, taji ya ushindi. Katika makao ya milele, nikilinda imani, Yesu we karibu, unishike mkono, nataka nisiwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka nisiwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka nisiwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka nisiwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja. Mpendwa mtazamaji, nikisema karibu sana. Kwa majina naitwa Moses Ongoro.
Nami nawasalimu hamjambo, nikiwakaribisha katika kipindi hiki. Mimi ni Mwalimu Fula wa Siaya nikisema karibu, karibu.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mderi. Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo na kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Hebu tuombe, tuanze pamoja. Baba wetu, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako. Umekuwa mlinzi wetu muda wa wiki nzima. Umeona vyema tuje tena tuketi miguuni pako tuweze kujifunza neno lako. Utuongoze hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo tunaendelea na kipindi cha Biblia Husema, lakini sasa tunaangalia maswali ambayo tumeulizwa ili tuweze kujibu, tuende pamoja. Hatutaki kuacha watazamaji nyuma, tuende tu pamoja, na kama kuna maswali zingine endelea kuuliza. Tunaendelea kupata maswali mengi kupitia kwa simu zetu. Tunashukuru wale ambao wanauliza maswali na Mungu azidi kuwafunulia zaidi. Na hiyo maswali Roho Mtakatifu atakuwa anakujibu kushinda hata vile tunavyo kujibu. Kwa hivyo Sabato iliyopita tukaangalia swali moja ambao tuliulizwa kuhusu, ilikuwa inatoka katika kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo 17. Na pia yule aliyeuliza aliuliza maswali kama tatu hivi, na maswali ambao umeulizwa katika Ufunuo sio ile ambao utajibu ndio na lazima ielezwe vizuri, kwa sababu Mungu alikuwa anatumia mifano, na hiyo mfano hiyo utakuta ya kwamba maelezo yake inatoka kwa chapter vitabu vingine na inatusaidia kuelewa. So tulipoulizwa swali kuhusu yule mwanamke, akaangalia akaona ati mwanamke ataungana pamoja na mfalme wa dunia hii. Alikuwa anashangaa kuona huyu mwanamke inakuwaje tena anaungana na wafalme, na tena wafalme hao tena Mungu ataweka katika mioyo yao wataangamiza yeye. So tukajaribu kueleza maana ya mwanamke katika Biblia, na tukaona ya kwamba mwanamke maana yake ni kanisa. Tuko na wanawake aina mbili, mwanamke ambao ni safi bikira, ambao inatii sheria za Mungu, na washirika wake ama watoto wake ambao pia wanashika amri za Mungu. Na tukapata mwanamke ambao ni kahaba, ni yule ambao anakataa sheria za Mungu, anafuata desturi zake, mafundisho ambayo amekopa kutoka nje mataifa zingine. So swali la pili lake ambao pia tunataka tuangalie leo, ningependa walimu tuweze kusoma hiyo swali lake la pili ili tuanze kujibu.
Asante. Nitasoma hilo swali la pili ambalo linasema hivi: katika Ufunuo 17 mstari wake wa 18, Biblia inasema huyo mwanamke anamaanisha mji mkubwa na mmesema ni kanisa. Yaani sisi tumesema mwanamke ni kanisa, lakini katika Ufunuo 17 mstari wa 18 unasema ni mji. Sasa tufafanue, ni mji kwa vipi na sisi tumesema ni kanisa? Hilo ndilo swali ambalo aliloliuliza huyu mtu, ingawa hakutupatia jina lake. Sasa karibu tuanze kuchambua. Mwalimu wa Siaya, sijui kama unaweza tuanzie pale.
Pengine tutaanza kusoma katika Ufunuo hiyo hiyo 17 mstari wake wa kwanza hadi 6, ambayo inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastajabu ajabu kuu. Niruke 18.
18.
Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Sasa hapo mwalimu, tumeona huyu mwanamke jana tulikuwa tumepata ya kwamba mwanamke Ni kanisa, na imeeleza ya kwamba ni kanisa.
Mm-hmm.
Sasa tunaona hapa amejaribu kudescribe, ako na majina mengi.
Ndio.
Hii majina ambayo umepata pale ni majina gani?
Hapa tunaona kwamba kuna jina ambalo limetajwa pale kama mji, bado mji mkubwa ungali unasimamia huyu mwanamke. Alafu pia kuna jina jingine ambalo ameketi juu ya mlima, bado mlima bado una nena tu juu ya huyo huyo mwanamke. Kwa hivyo napata ana majina matatu. Kuna mji mkubwa ambao umefananishwa na huyo mwanamke, alafu na mlima pia, alafu na na kahaba pia limetajwa pale.
Kahaba.
Ndio.
Pengine dada Elizabeth, hapo nataka kwa sababu tunaanza kuangalia uhusiano gani iko kati ya ni yule Mungu anaposema mwanamke na anaposema mji ama anapotumia anamaanisha the same thing ama watu ni tofauti tofauti. Yule aliyeuliza swali anaona kama mji ni tofauti na mwanamke ni tofauti.
Asante. Na mwanamke. Asante mtazamaji wetu, ni maswali mazuri ambayo yanatupatia kufikiria zaidi na kutaka kujua zaidi. Vile wenzetu ambao walitangulia walitaka kujua zaidi na maneno haya kaandikwa. Nataka tuangalie kitabu cha Isaia 1, nitaanza mstari wake wa 26 hadi 27, tuone mji na mwanamke na kanisa ni tofauti. Katika Biblia Mungu ameleta mambo mengi kwa mifano. Sasa anapotumia mwanamke anamaanisha ni kanisa. Anapotumia mji pia bado ni kanisa, kwa sababu mji hauwezi kuwa bila watu, na Mungu anatumia ni mji wake mtakatifu. Tena anatumia mlima. Sijui kama uko pale tusome na wewe. Nitaongoza kwa kusoma. 1:26 inasema hivi: nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. 27. Sayuni itakombolewa kwa hukumu, na waongofu wake wa haki. Kwa hivyo Sayuni bila waongofu bado haijaitwa mji. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anamaanisha kanisa lake ndio mji wake, tena kanisa lake ndio mlima wake, kwa maana yeye mwenyewe ndiye anayeketi pale ndani katika kanisa lake. Nafikiri nitaongeza Isaia 2 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, ambao anasema hivi: hili ni neno alilonena Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Mlima, acha nirudie. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima. Kwa hivyo tunaona mlima bado ni nyumba ya Bwana, na anasema nyumba yake itakuwa imara katika siku za mwisho kuliko milima mingine, kumaanisha kuna makanisa mengine ambayo sio kanisa la Mungu.
In fact hapo ndio nilikuwa natarajia kusikia anaposema Mungu ana milima moja ama kanisa moja ama city ama
Mji moja.
mji mmoja tu. Alafu hapo anasema kuna milima zingine, makanisa ambao tulikuwa tumesoma katika ile Ufunuo 2, ambao Mungu anasema anaonya watu juu ya makanisa, madhehebu, anajua.
Makanisa anajua.
Sasa hapa milima wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu itawekwa juu ya makanisa zingine.
Makanisa na litakuwa imara kuliko makanisa mengine. Sasa wacha tuendelee kusoma. Anasema tena anasema ya kwamba nao utainuliwa juu ya vilima. Yaani hii makanisa ingine inaitwa vikanisa, sio kanisa, vikanisa kwa sababu si lake.
Vilima.
Sasa anasema na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Kwa hivyo tunaona watu wengi watakuja makundi makundi katika nyumba ya Mungu. Hata unakumbuka wakati Yesu alienda hekaluni, akawatimua watu akasema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala.
Yes, sala.
Na hii nyinyi mnaifanya pango la wanyang'anyi, akawafukuza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu wataendea pale makundi makundi, na tena mji wa Mungu ndio kanisa lake na ndio watu wake. Ukisoma mstari wa pili anasema waliokombolewa watakaopokea ushauri kama huu ambao neno la Mungu linatoa watakubali. Wakikubali wao watapatikana katika kanisa la Mungu, katika mji wa Mungu, katika mlima wa Mungu. Na tena mji wa Mungu ama kanisa la Mungu litainuliwa juu ya makanisa mengine, yaani vikanisa.
Ehe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu ametabiri mambo hayo, na ndio Yesu alipokuja pia unakuta ya kwamba alitoka katika hiyo nyumba ya Yerusalemu. Na mitume pia hawa 12 pia walitoka katika nyumba ya Israeli. Sasa Yerusalemu inapatikana pale, na Yesu akasema ya kwamba uokovu inatoka kwa Wayahudi.
Wayahudi kwanza.
Hapo ndio kuna Mungu alisema mji wake mkuu itapatikana pale, kanisa lake itapatikana pale, na amri zilitoka pale. Sasa tunaona ya kwamba pia kando ya hiyo tutapata yule katika ile Ufunuo utapata kuna yule mji mwingine ambayo inafanana hiyo kanisa ambao sio ya haki. Kwa hivyo kitu ambao tunajaribu kuangalia kwanza kulingana na hiyo swali, tunajaribu kuangalia mfano ambao Mungu anatumia anaposema mji, anapotumia neno mwanamke, anapotumia neno milima.
Mlima.
Haya yote inamaanisha kitu kimoja, kanisa. Pengine wasia
Kabla ya mwalimu hajasema kitu, nataka kusema ya kwamba mtazamaji wetu usisahau, shetani anasimamake hivi na Mungu.
Ndio.
Anaangalia Mungu anafanya nini, yeye pia anaenda kuweka kitu sawa sawa na ile. Na usipokuwa na akili mzuri utaona yote ni sawa,
Sawa.
Zinafanana.
lakini lazima uombe uone. Unaona yeye Mungu anasema ana mji mtakatifu, si ndio?
Yes.
Yeye ana mlima wake mtakatifu, yani kanisa lake. Yeye ana nyumba yake ya sala. Shetani pia ana mambo hayo. Hata utashangaa kuona Mungu ako na utatu katika utendaji kazi wake. Yeye pia ako nayo. Ako na roho ya chura, ako na roho ya joka, roho ya mnyama, na yeye mwenyewe
Alafu yeye akisaleta hizo nyingi anakuambia njia zote zinaenda mbinguni, lakini Mungu ana njia moja.
ana njia moja. Kwa hivyo usisahau katika mambo haya sana.
Ndio.
Mwalimu, tuone tena.
Wacha tuone Zaburi 48 nayo inatuambia nini. Bado inazungumzia tu juu ya mlima na mji, kama vile tunavyoona kwamba upande ule mwingine shetani naye anazungumzia juu ya mlima na mji. Katika Zaburi hiyo 48:1-3 nitasoma, inasema, Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Unaona hapa ametaja mji wa Mungu, alafu akaongezea na mlima wake mtakatifu. Bado inasimamia kanisa. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. 3, Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. Naam. Kwa hivyo hapo tunaona kanisa la Mungu ama kanisa la Bwana bado liko juu ya mlima, na hili ni kanisa ambalo lilitii maagizo na sheria takatifu za Mungu, yaani ni kanisa safi. Na kwa upande mwingine pia tunaona kanisa lililoasi Pia liko juu ya mlima. Kwa hivyo ni kama Mungu anapofanya jambo kama vile Mwalimu Mdeheri alivyosema, shetani naye anaagiza, analeta mfano ule ule wa Mungu, na ndio sababu anasema usipokuwa makini ukachunguza, hutaweza kuelewa ni lipi lililo sawa. Kwa hivyo utajipata tu unasema tu yote ni sawa. Sasa hapo ndo unasema kwamba bora njia, bora imani.
Bora imani.
Ndio kanisa ni
Kanisa ni kanisa. Njia zote bora inatajwa jina la Yesu ndo naenda mbinguni.
siku ni siku, hakuna ati
Ati nini nini. Hata kuna wakati mwalimu amesema kanisa lile liko juu ya mlima.
Pengine
Hapana. Mlima wenyewe ndio kanisa.
Ndio.
Kanisa lenyewe ndio kanisa. Mji pia ni kanisa.
Ni kanisa.
Kwa sababu hapa katika nini hiyo umesoma Zaburi, anasema Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu. Kwa hivyo katika kanisa la Mungu wetu, Mungu ndiye anayesifiwa sana.
Sana.
Na utaona ule mwingine sifa inaenda kwa mwanadamu, kwa kiongozi.
Kwa kiongozi mwanadamu anaweza kuwa nabii.
Hata we mwenyewe unaona mtu anaenda kukaa kanisani, ni mtu, lakini wanamuita Baba Mtakatifu, na tena anasamehe dhambi.
Tena utapata kwa hiyo kanisa Mungu anaitwa is the mightiest, eh?
Sasa
Lakini nabii anaitwa the mightiest.
yeye amegeuka. Sasa unaona hiyo ni mpango ya shetani, anasema we kaa hapa na nakupatia jina la Mungu na utaitwa hivyo. Farao alisema mimi ndio Mungu, huyo unaniambia mimi simjui. Musa anamwambia Bwana amesema tuende, anasema mimi simjui huyo Bwana, mimi ndiye Bwana, niko hapa na hakuna pahali mnaenda. Alishangaa sana.
Na tena hapo unakuta kwamba wafuasi badala ya kumtegemea Mungu wanategemea wale manabii kwa jambo lolote. Ukimwambia anakuambia ngoja nione mchungaji anasema nini.
Mchungaji wangu anasema nini?
Sasa hapa tunaona ya kwamba kanisa, Mungu anatumia mfano. Anaposema kanisa, anaweza tumia mfano kama mji ama mwanamke ama milima.
Ama mwanamke
Sasa tuone Mungu katika milima wa Mungu ama kanisa la Mungu ama mji wa Mungu, identity ni kitu gani ambayo inaleta tofauti kati ya mlima wa Mungu na mlima wa shetani?
na mlima wa shetani.
Mwalimu.
Acha tusome Isaia 56 ambayo nitaanzia fungu lake la 6 hadi la 7, alafu tutaendelea kuona. 6 inasema hivi: na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina lake na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, kila ashikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tunaona tofauti ya kanisa la Mungu ni kwamba nyumba yake itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na tena anasema katika hii nyumba watu watajifurahisha katika sala, katika sheria ya Bwana. Na anasema katika nyumba yake sabato itashikwa wala haitavunjwa. Na unaona hii vilima vingine havina sabato, vina siku ambayo ni shetani alipanga na grupu yake, na akasema nimewapea hii, hii ndio siku yangu na mtaifanya, msifanye ya Mungu. Sasa si unaona inakaribiana kabisa na ya Mungu. Hapa ni Jumamosi, hapa ni Jumapili. Kwa hivyo mkilala mkiamka Jumapili imefika. Yaani hawekagi mbali, anaweka tu sehemu karibu ili kuchanganya watu wa Mungu. Nilipokuwa naangalia kitabu cha Ufunuo 12, anasema ya kwamba shetani ameshuka kwenu mwenye ghadhabu, mwenye hasira, ole wa nchi. Kwa hivyo kweli wapenzi, sisi tunaweza laumiana, lakini sio sisi.
Kuna shetani amesimama mahali pa mguu ambao Mungu amesimama. Kwa hivyo lazima tujiangalie. Ndio tofauti ambayo iko pale.
Asante mwalimu. Hapo sasa mtazamaji, umeona maandiko inaposema Mungu amesema ako na milima wake mtakatifu, kanisa lake mtakatifu. Lakini wale ambao atawaleta pale ni wale wanaozishika sabato yake, kwa sababu yeye Mungu ni Bwana wa sabato, na Yesu alisema yeye ni Bwana wa sabato.
Yeah. Na hawezi sema hivyo kama hakuna sabato, lazima iko.
Na kanisa kama hakuna, na akasema ya kwamba aliumba mbingu na nchi kwa siku sita na siku ya saba akastarehe, kuonyesha kwamba yeye ndiyo mwenyewe, yeye ndiyo mkubwa, yeye ndiyo mfalme, yeye ndiyo muumbaji. Tofauti kati ya Mungu wa kweli na miungu zingine ya kwamba Mungu wa kweli ni muumbaji na akapumzika siku ya Sabato, na miungu zingine haikuumba chochote na haina siku.
Haina.
Sasa unaona ya kwamba anasema ya kwamba
Sasa itajuaje siku na haikufanya kazi yoyote
katika kanisa lake ameahidi ako na kanisa lake ambao ataleta watu, na akatangulia na Wayahudi, na Yesu na wanafunzi wake wakaingia pale, wako pale, na sisi pia wakati huu tunatakana tuingie pale. So unaona tofauti tunaposema mji mkuu, mlima mtakatifu, kanisa, mwanamke, tunaongea juu ya kanisa. Ni kanisa gani? Nao sishika Sabato.
za Mungu?
Hao ndio Yesu Mungu anasema ya kwamba atawaleta katika mlima mtakatifu.
Nimeshika amri za Mungu.
Maybe ningependa tuangalie katika Ufunuo 14 aya ya kwanza hapo, tuone vile Mungu anatimiza hiyo ahadi ya kwamba kuna wale wanaoshika Sabato ambao wataletwa katika mlima mtakatifu ambao ni kanisa.
Nafikiri si sabato peke yake, mwelekezi wetu, ni amri zote 10 za Mungu.
Yeah. 10 za Mungu.
Sababu anasema ukivunja moja umevunja zote, na hizi ni za milele. Mtu asiseme eti sisi tulikaa tukaona na Mungu lazima akubali. Hapana, hiyo ndio ilipelekea, hiyo ndio inaletanga vita kati yetu na Mungu, na hukumu inatukujia ile mbaya. Kwa sababu hiyo amesema amri zote 10, sabato ikiwa ndani.
Vile tulisoma
Ukitoa hiyo sabato umetoa hata uezini tu, hata uibe tu, kwa sababu umevunja ngapi?
Yote.
Zote.
Kwa hivyo dada Elizabeth anatukumbusha vile tulijifunza Sabato iliyopita ya kwamba mwanamke na watoto wake wanazishika amri zote za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Sasa hawa ndio wanaletwa katika mlima watakatifu, na hawa wanaozishika amri zake, Sabato lazima iwe ndani pale, huwezi kutoa Sabato nje pale.
Yeah. Hata sadaka zao zitakubaliwa.
Hata Yesu alisema alipokuja hakuja kutangua torati bali
Kutimiliza. Yaani litakana aje atimilize zile.
kutimiliza.
Unajua hilo itakuwa somo la siku nyingine.
Saa kingine.
Wacha tuendelee mbele.
Asante, tuangalie Ufunuo 14 aya ya kwanza.
Ufunuo 14.
Anasema hivi, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Aha.
Ndiyo.
Sasa unaona Mungu, Isaya 56 aya 6 na 7 anasema hawa wanaozishika Sabato nitawaleta katika mlima wangu takatifu. Sasa tunaona Yohana anaonyeshwa wale ambao wameletwa pale, wakina nani?
Ni wakina nani?
Wakiwa mlima mtakatifu wa Zayuni.
Ndio.
Sasa hapa ndio tunaona ya kwamba wanapingana. Hii ndio kanisa ambao yule mwanamke kahaba akaanza kupinga na akaanza kuwatesa na akawaua wengi, na ndio damu ikapatikana katika mkono wake.
Mkono wake. Ati amekunywa mpaka akalewa.
Yeah.
Wewe unaweza lewa damu ya Mungu.
Akalewa kwa
So pengine mwalimu wa Siaya hapa pengine tuonyeshe tena katika pengine kitabu cha Waibrania anapoongea juu ya Zayuni, Jerusalem, ni nini hii ambao Mungu amesema atawaleta wale ambao wanashika amri zake pamoja na Sabato watapatikana pale.
Naam. Waibrania 12:22 hadi 24 anasema hivi, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hivyo hapa tunaona hawa watakatifu wamekusanyika katika bado mlima wa Sayuni, ambao ni kanisa, mji wa Mungu na ni kanisa la Mungu.
Mji wa Mungu. Tena ni Mungu aliye hai.
Na unaona tumepewa kwamba hawa mjumbe wao ni Yesu ambaye tunaambiwa ni kama mpatanishi. Na unakuta nao upande ule mwingine shetani pia ana wapatanishi wake. Unakuta ukiingia kanisani ukiomba unaomba kupitia kwa mwingine, mtu fulani.
Mtu fulani.
Nitumie mfano
Hata ni marehemu.
hata ni marehemu ndio. Unasikia mtu anasema sijui ya fulani mtakatifu na alikufa kitambo, tuombee.
Tuombe
Mwingine anasema Maria mtakatifu sijui tuombee. Lakini hapa tunaomba kwa jina la ili kanisa jengine linaomba kwa jina la Yesu, yaani mpatanishi wao na Mungu sio mjumbe mwingine, sio mwanadamu, ni Yesu Kristo.
mwanadamu. Broke.
Walimu hapa watu wengine wanatumia neno broker. Yaani kuna hii kanisa hili, hii kanisa hili ambayo tumeona ya kwamba mpotovu, mwanamke kahaba.
Wakala. Ndio.
Pia ako na mfano, kila kitu amekopi ya Mungu.
Ndio.
Ibada amekopi, kila kitu. Lakini sasa kanisa la Mungu ambao ni mji mtakatifu, ambao imebeba watakatifu wa Mungu, ambao wale wanaoshika amri za Mungu na sabato yake, wako na mjumbe mpatanishi mmoja.
Ndio. Ndio.
Wakitaka kuomba wanaomba tu kwa Yesu peke yake.
Naam.
Pastor hayuko hapo, padri hayuko hapo, hata nabii hayuko hapo.
Pastor hatajwi. Hatajwi. Hatajwi.
Mtu yeyote ambaye anajiita mitume hayuko pale. Mwenye ako kati yake na Mungu ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Ndio.
Lakini sasa tunaona ya kwamba watu wengi sasa wameingiza brokers. Unakuta ya kwamba mimi nataka, niko na shida, nataka Mungu asikize. Lakini kuna broker mwingine ambaye anakuja anasema, wewe toa pesa nikuombee, toa pesa nikutabirie.
Ndio.
Sasa unakuta ya kwamba naenda mbele ya mtu nasema prophesy for me man of God. Alafu kabla haja prophesy ananiambia toa pesa kwa M-Pesa kwanza. Huyo ni broker. Sasa unakuta Yesu ameweka, ndio ufike kwa Yesu, anataka upitie kwake, ndio uende kwa Yesu, ndio uende kwa Mungu. Haiwezekani. Kwa Mungu kuna mpatanishi mmoja ambao ni Yesu Kristo. Na sasa ndio sababu natakana utofautishe kati ya kanisa mlima wa kweli na milima zingine, vile tusoma katika Isaya. Kuna milima milima, makanisa. Hayo makanisa ama madhehebu kuna brokers na wanafanya biashara. Ndio utakuta wakati ambao tunaingia katika ile Ufunuo 17, huyo mwanamke alikuwa anafanya biashara. Kazi yake ni kuleta fedha, kutafuta nini, mali ili awe tajiri.
Amefanya biashara na wafalme na wafanya biashara wakubwa wa dunia hii.
Una ufalme. Yes. Kwa hivyo
Hiyo ndio kitu alimwambia Yesu, shetani alimwambia Yesu, unaona hii vitu nakupa, ukinisujudia tu kidogo nakupea yote.
Ukiniinamia tu.
Yaani maisha yale ya kukula vizuri, kulala vizuri, kutembea vizuri, yaani kuheshimiwa, kuitwa nani, hiyo ndio shetani anataka.
Kwa hivyo alipoenda kwa Yesu, Yesu akakataa.
Yesu alikataa.
Lakini kwa Wakristo sahi hawa makanisa sasa tumeikubali kwa sababu tumeahidiwa hiyo.
Sisi tumeenda, sisi tumekubali, tunaabudu.
Bora unainama kidogo.
Hata nilikuwa naangalia filamu nyingine ambayo ilikuwa inapelekea hawa wa Moleki, waliokuwa wanaabudu Moleki, Mungu Moleki. Katikati yao kulikuwa na watu wa Mungu, lakini walikuwa wanatoa wasichana virgin, na anaenda kulalishwa kwa meza, na hapo juu Moleki ni kichwa ya ng'ombe imefu. Yaani msichana Mungu alinipa msichana mzuri, naenda kuweka kwa meza, ati kuna kuhani sasa anaenda kuombea, na wanachinja huyo mtu, wanachinjia Moleki. Sasa unaona ibada ya mashetani imekuweko tangu zamani na inaendelea, na hiyo maana yake ni kwamba tuweze kuwa na maisha ya raha.
raha ya anasa za dunia kama hii ambayo umesoma.
Mm.
Mwalimu Deru, umesema huyo msichana anatolewa, anachinjwa kama
Mm.
Anachinjwa kafara.
lakini kanisa hili la kweli lilimtoa Yesu kama kafara mara moja.
Kama kafara.
Hata si kanisa lilimtoa.
Mm. Mm.
Mwenye kanisa
Alijitoa.
Mm.
alitoa mwanawe, na mwanawe akajitoa yeye mwenyewe
Ndio.
Mm-hmm.
akasema mimi nawakomboa hawa kutoka kwa hiyo.
Mm. Mm.
Hiyo ni dhiki ya kutoa watoto kwa Molek.
Mm-hmm.
Yes.
Pengine hapa kwa sababu tunaona sasa Mungu ametufundisha jinsi anapoita kanisa.
Kumwabudu
Anasema katika kanisa lake Yesu ndio anatolewa kama kafara, ndio mpatanishi. Yesu sio broker na wanadamu.
kati ya Mungu na wanadamu ni Yesu peke yake.
Tunatoa broker zote, mtu yeyote, hata kama unaniita nabii ama mitume wa uongo, unanitoa pale, unabaki na Yesu peke yake. Kwa hivyo sasa hapa kitu ambao tunajifunza hapa ni kwamba shetani pia alisema anataka kufanana na Mungu, anataka kukopi kila kitu.
Na Mungu.
Pengine tuangalie hiyo tuone yeye alisema nini. Mungu ana milima, yeye pia ako na milima. Ufunuo 17 ako na milima pale. Mungu ako na mwanamke ambao ni kanisa, yeye pia ako na mwanamke katika Ufunuo 17.
Yeye pia ako na kanisa.
Mungu ako na mji ambao ni mtakatifu, yeye pia ako na mji.
Yeye pia ana mji
So alisema anataka kukopi kila kitu ambao Mungu anafanya. Sasa wewe,
ili aweze kuangusha mataifa.
yes, sasa ndio Mungu Yesu akasema soma maandiko ili usijipotea. Akasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko. So tusije tukapotea katika ile Ufunuo 14, kwa sababu muda na wetu inakimbia.
Isaya 14 13 hadi 14 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Alafu anasema nitafanana na yeye aliye juu
Anataka kufanana na Mungu kwa kila kitu.
na Mungu. Naam.
Usipokuwa macho na akili mzuri, mtazamaji wetu, utashtukia unasema imani ni imani na kanisa ni kanisa na Mungu ni mmoja.
Njia zote.
Hivyo ndio utasema. Hata mimi nilisemaga hivyo zamani, sikuwa naona tofauti. Lakini unakuja kupata kuna tofauti kubwa. Hapa ni Mungu mwenyewe anakaa.
Ndio.
Hapa kuna amri za Mungu.
Ndio.
Hapa ni nyumba yake ya sala, na yeye mwenyewe ndiye anakaa na kuwakomboa watu. Na huku ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu.
Anataka fanane na Mungu.
Huku anataka kufanana na muumbaji wake. Huku ametoa sheria za Mungu. Huku ameweka mtu badala ya Mungu. Sasa tunaona tofauti ni kubwa.
Ama ameweka maiti, watu wanaabudu kupitia kwa maiti.
Ama tuombe marehemu. Mama yangu aliyekufa ati anakuja kuniambia hayuko mama, ni yeye mwenyewe. Sasa vituko anazofanya, alisema moyoni mwake atafanana na Mungu, na yeye ana mji, ana mke na sheria zake.
Pengine dada Elizabeth, hapo tumeona shetani anajaribu, amesema na alisema atafanana na Mungu kwa kila kitu.
Ndio.
Kwa kila kitu.
Vile Mungu ako na kanisa lake, yeye pia ataweka.
Yeye pia ana kanisa.
Ninafanana hivyo. Vile Mungu ako anaita kanisa mji ama mwanamke, yeye pia ako na.
Yeye pia.
Lakini shida ni ya kwamba sisi watu wengi waliingia katika hilo kanisa lake bila kujua. Sasa kwa sababu walikuwa wanaita jina kwa hiyo kanisa lake, pia wanaita jina la Yesu, wanasema Mungu mmoja, kila kitu wanasema ni sawa.
Sababu huwezi yeah.
Sasa wengi kabla hujasoma Biblia anaweza kuconvince wewe na uingie pale. Sasa baada ya kupatikana ya kwamba uko katika kanisa ile potofu, mwalimu, sasa Mungu anatushauri namna gani? Pengine sikujua ya kwamba niko katika kanisa ili mwanamke ndio nimekuwa mama yangu, kumbe Mungu anaenda kuhukumu yeye na nimepatikana pale bila kujua.
Naam.
Na wakati mwalimu anaendelea kujibu hilo swali, nilikuwa na wazo moja kwamba mtazamaji wetu, wewe pamoja na sisi tuliumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Mungu anaweza kutupatia akili nyingi ya kuweza kumwelewa muovu kwa sababu ya maagizo yake. Tunapokataa maagizo yake, Mungu anatukaribia na kutupa ushindi.
Mm-hmm. Naam, wacha tuone mtazamaji mpendwa, Mungu anatushauri namna gani?
Fanyeje?
Kila mara hata ukisoma katika kitabu cha Isaya 1:18 anasema, njoo kwangu
Njoo.
Shauri.
tushauriane, hata kama dhambi zako ziwe nyekundu namna gani. Yaani sikiliza sauti ya Mungu. Katika Ufunuo 18:1-4 anasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Alafu aya 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hivyo hapo ushauri ambao tunapata ni kwamba Mungu angali ametupatia nafasi tuweze kusikia sauti yake akisema tuweze kutoka kwake, kwa sababu yeye tayari amelewa kwa mvinyo na anaongojea hukumu yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu, una masikio, umepata mafundisho. Sauti ni kwamba, na sio sauti yetu, ni sauti ya Mungu inasema tokeni kwake.
Kumaanisha yeye alikataa kutoka.
Yeye alikataa kutoka.
Kwa njia nyingine kuna watu wa Mungu wamepatikana kiajali.
Hawajui.
Kiajali hawajui, lakini wako ndani ya hiyo kanisa ambao ni mwanamke kahaba, ambao imebadilisha badilisha sheria za Mungu, ambao haiko katika ile Isaya 56 ambayo anasema watu wangu watashika sabato yangu na nitawaleta katika kanisa langu takatifu.
Na nyumba yangu itakuwa ya mafundisho. Bwana atawafundisha sheria yake.
Yeah. So kwa bahati mbaya ama kwa kiajali, sikuwa nimejua, nimepatikana ya kwamba kuna ndani ya kanisa ambao walikuwa wanasema siku ni siku, nikapatikana katika Jumapili ambao Mungu hakuweka, lakini sasa nimesikia ujumbe hii kutoka kwa Mungu.
Na umesikia hayo maneno. Hata Ijumaa kwe.
Hata Ijumaa hakuweko. Sasa Mungu anasema ondokeni kwake ukajiunga na watu wangu.
Enyi watu wangu.
Watu wake wako pale, lakini anasema waondoke wajiunge na kanisa la Mungu ambao Yesu alikuwa pale, manabii walikuwa pale, mitume walikuwa pale.
Tokeni.
Kanisa hilo ni moja na ni milima ni moja na ni mji mmoja. Tuotoke katika hizi makanisa, milima, vilima, vilima ambao unaanzisha mambo yako, sheria ni yako, chakula ni yako, mafundisho ni yako, unawachana na ya Mungu.
Vilima, vilima, vilima vikanisa.
Kwa hivyo
Tena kinachonifurahisha ni kwamba anaposema tokeni kwake, hajawakana bado, anawaita enyi watu
Anasema ni watu wangu.
watu wangu
wangu, enyi watu wangu. Kwa hivyo
wako kila pahali. Kwa hivyo tunashukuru mtazamaji. Hiyo swali ndio tunajifunza leo.
Musa akatuma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Wajumbe wakarudi na majibu kwamba nchi ile haifai. Nchi yenyewe ni ya milima, tena watu wake ni majitu marefu, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai.
Na Kalebu wakawatuliza watu na kuwapa habari njema. Nchi tuliyoipeleleza hakika ni nchi iliyo njema. Nchi imejaa asali na maziwa, tena ni nchi yetu ya ahadi. Bwana aliyowaapia baba zetu ni nchi ya neema. Japo Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Japo Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana uko katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Wanaoamua kusafiri wenyewe, wanaosafiri bila nguvu ya Yesu, vitisho na vikwazo vya njiani hawataweza kufika. Wanaoamua kusafiri na Yesu, wanaosafiri mpaka mwisho wa mwendo, vitisho na vikwazo vya njiani watafika salama.